Katika hii video tuna swali moja na ni la dondoo. Ole wako ewe mwanaume uishie leo, unaichakura mapipa ili kuizima njaa. Ulikosea nini jamii hata usalie ombaomba? Umevaa koti kuukuu na umesalia kuwa nyuma kama koti hilo. Yuwapi baba aliyekutelekeza? Wapi jamii isiyothamini elimu na utu wako? Jamii ilimshika mkono mtoto wa kike, ikapiga mbio na mtoto wa kike, ikasahau kwamba hata wewe unastahili kushikwa mkono. Lazima tujirudi tuone ni wapi tulipoanza kupotea njia. Lazima tuokoe kizazi hiki kinachopotea nyikani bila matumaini. Ole wako Matuo, utashika mti gani? Swali la A, changanua mtindo katika dondoo hili. Swali la B, juhudi za kuzuia ufanisi katika jamii ni juhudi za mfamaji. Jadili. Na maswali yote mawili yana alama 10 10. Tuanze na swali la kwanza, changanua mtindo katika dondoo hili. Kwanza tuna taswira ambapo tunajengewa taswira ya kuchakura mapipa, ambayo ni taswira oni. Pia tuna swali la balagha ama maswali ya balagha. Ni mengi na moja katika haya maswali ni usalie kuwa ombaomba. Pia tuna tashihisi ambapo Matuo kushika mti gani? Matuo ni nchi na imepewa sifa ya kibinadamu ya kushika mti. Pia tuna majazi ambapo neno Matuo lina maana ya kusonga mbele, ambapo nchi ya Matuo haisongi mbele kwani inakumbwa na changamoto nyingi kama vile umaskini na ukosefu wa ajira. Ni kama vile Matuo imetua, haisongi mbele. Mbinu nyingine inayojitokeza ni msemo, nao ni kushika mkono. Pia tuna tashbihi ambapo mwandishi anasema kusalia nyuma kama koti. Pia tuna uzungumzi nafsi ambapo mwandishi anasema ole wako Matuo, utashika mti gani? Uzungumzi nafsi huu. Swali la ba, juhudi za kuzuia ufanisi katika jamii ni juhudi za mfamaji. Jadili. Hoja ya kwanza ni kwa Chifu Mshabaha anataka amchagulie Mangwasha mume na amlazimishe aolewe na Sagilu. Ila Mangwasha anakataa na anaolewa na Mrima. Na kwa hiyo juhudi za Chifu Mshabaha za kutaka Mangwasha aolewe na Sagilu zinagonga mwamba. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu anamfahamu na kumdharau sana Mrima, ila ndiye anayemuoa Mangwasha ambaye anamkataa mume huyu aliye na mali. Na kwa hivyo juhudi za Sagilu zinagonga mwamba. Mbungulu anamkanya Mangwasha kwenda Pondamali kumtafuta mumewe Mrima aliyepotelea ulevini kwa madai kuwa utamaduni hauruhusu. Mangwasha naye anapuuzilia mbali utamaduni huo potovu na kuamua kuelekea huko kumtafuta. Na kwa hiyo juhudi za Mbungulu kumzuia Mangwasha kwenda Pondamali zinagonga mwamba. Hoja nyingine ni kuwa uongozi wa Mtemile Sulia unawanyima Waketwa kazi, ila kuna wale wanaobahatika na kupata ajira katika kampuni za kibinafsi huku wengine wakianzisha biashara zao. Hoja nyingine ni kuwa Lonare anawakabili wapinzani wake ambao ni Sagilu, Mbwashu na Chifu Mshabaha hotelini Satan na kumkabidhi bahasha yake yenye pesa za hongo, na kwa hivyo juhudi za Lonare za kutoa hongo zinagonga mwamba. Hoja nyingine ni kuwa Lonare anawaongoza Waketwa kwa ujasiri licha ya vitisho na mitego ya vifo kutokana na watu waliotumwa kumwangamiza, na kwa hivyo juhudi za mahasimu wake zinagonga mwamba. Lonare alishambulia maovu ya kijamii kwa ukakamavu bila kuogopa serikali dhalimu ya Mtemile Sulia. Hoja nyingine ni kuwa akiwa kiongozi wa upinzani, Lonare anahujumiwa katika biashara na majengo yake. Anatekwa nyara na kuteswa ili asishiriki katika uchaguzi, ila anashiriki na kushinda kura. Na kwa hiyo juhudi za wapinzani wake za kumzuia asishiriki katika uchaguzi zinagonga mwamba. Hoja nyingine ni kuwa Lonare hajali ukabila uliopo nchini Matuo.
Na hata anamwajiri Mbaji kuwa meneja wa kampuni ya mabasi yake, ilhali Mbaji ni Mkule naye ni Mketwa, na jamii hizi zilichukiana. Kwa hivyo ile chuki baina ya Waketwa na Wakule kwa Lonare inapotea. Hoja nyingine ni kuwa magari ya Lonare ya usafiri yanapokamatwa kwa visingizio visivyokuwa na maana hadi madereva wake kutozwa faini zisizoeleweka, havunjiki moyo, bali anaendelea na biashara hiyo. Hoja nyingine ni kuwa Lonare anawaelimisha wanawe wote bila ubaguzi wa kijinsia katika jamii hii iliyojaa ubabe dume. Hoja nyingine ni kuwa Lonare anapigania haki kwa Waketwa wanaochomewa makazi yao na kufurushwa matango, hasa pale anapoungana na Mangwasha kupeleka kesi mahakamani. Hoja nyingine ni kuwa Cheiya alitaka kumuua Lonare wakati mmoja, ila ikashindikana, na Lonare anapomwona anataka akamatwe kwa kosa hilo. Na mwisho Siaba alitaka kuwaangamiza Mrima na Mangwasha katika harusi yao. Anagundulika na anakimbilia usalama wake na anafaulu kutoweka.